Hii ni Washington Bureau kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Wiki hii kwenye Washington Bureau tunaangalia kifo cha kusikitisha cha Tyre Nichols, kijana mweusi wa umri wa miaka 29, kutokana na kupigwa na polisi mwezi uliopita, na kimezusha tena mjadala kote Marekani kuhusu ukatili wa polisi na pia kuashiria kuwa maandamano ya kitaifa ya 2020 kufuatia mauaji mengine yaliyofanywa na polisi hayakusaidia katika kuleta mageuzi. Nichols alikufa Januari 10, siku tatu tu baada ya kupigwa vibaya sana na polisi watano katika mji wa kusini wa Memphis, Tennessee. Na idara ya polisi ya mji huo tayari imefungua mashtaka dhidi ya mauaji hayo. Uchunguzi, uwajibikaji na mashtaka ndio matumaini pekee ya Wamarekani wenye asili ya Kiafrika kila mara kifo cha aina hiyo kinapotokea. Kote hapa Marekani, polisi wamekuwa wakiua takriban watu watatu kila siku tangu mwaka 2020, kulingana na wasomi na wanaharakati wa kutetea mageuzi kwenye idara ya polisi ambao wamekuwa wakifuatilia matukio hayo. Akizungumza wakati wa ibada ya mazishi siku ya Jumatano yaliyohudhuriwa na wanaharakati, wanasiasa, marafiki na familia ya Nichols, makamu wa rais Kamala Harris amesisitiza kwamba White House haitakubaliana na kitu kingine chochote isipokuwa sheria pana ya serikali kuu kupambana na ukatili wa polisi.
We are here on behalf of the people of our country and our President, Joe Biden.
Tuko hapa kwa niaba ya wananchi wa taifa letu na Rais Joe Biden.
And we are here to celebrate the life of Tyre Nichols.
Na tuko hapa kusherehekea maisha ya Tyre Nichols. Bi Wells, umekuwa mtu wa kipekee ukiwa na nguvu na ushujaa na imani.
Mrs. Wells, Mr. Wells, you have been extraordinary in terms of your strength, your courage, and your grace.
Tunaomboleza pamoja na wewe. Na kama makamu wa rais wa Marekani, tunaitaka bunge kupitisha sheria ya haki ya George Floyd kuhusu kazi za polisi.
And we mourn with you.
Van Turner ni kiongozi wa shirika la kutetea haki za binadamu la NASIP tawi la Memphis.
We want action this time.
Tunaomba hatua ichukuliwe wakati huu. Tunaomba wapitishe mswada wa mageuzi kwenye sheria za polisi yaliyopendekezwa baada ya kifo cha George Floyd. Wanalo deni kwetu, kwa familia ya Nichols pamoja na familia nyingine zote zilizoathiriwa na ukatili kutoka kwa maafisa wa usalama hapa nchini.
Tukio la Nichols akiwa mikononi mwa polisi mjini Memphis lililonaswa kwenye video na kutolewa kwa umma Ijumaa wiki iliyopita linaibua kumbukumbu kwamba juhudi za kuleta marekebisho kwenye idara ya polisi hazijaleta tija katika kupunguza ukatili wa polisi hapa Marekani. Ben Crump ambaye ni wakili maarufu wa haki za watu weusi na ambaye pia ni wakili wa familia ya Nichols anasema kwamba polisi wanapokea mafunzo yenye dhana potovu kwamba kuna baadhi ya makundi ya watu wenye tabia za kihalifu zaidi ya wengine.
It doesn't matter if the officer is a black officer, a Hispanic officer,
Haijalishi iwapo polisi ni mweusi, Mlatino au hata mzungu, wote wanadhana kwamba wanaweza kumfanyia hivi Nicholas akiwa Memphis, Tennessee, Keenan Anderson akiwa Los Angeles, California, au hata Brian Williams akiwa Las Vegas, Nevada.
Kifo cha Nichols kimeacha Wamarekani wengi wakiwa na maswali iwapo kuna hatua zozote za mageuzi zilizopendekezwa tangu 2020. Mauaji ya mwaka huu ya Mmarekani mweusi George Floyd mjini Minneapolis, Minnesota, aliyeonekana kwenye video akiwekewa goti kwenye shingo na afisa wa polisi na iliyotazamwa na mamilioni ya watu, yalifufua tena vuguvugu la Black Lives Matter kote hapa Marekani na kwenye mataifa ya nje. Ahadi za mageuzi kwenye idara za polisi zilitolewa wakati huo muda mfupi baada ya kifo cha Floyd. Lakini kinyume na hilo, idadi ya watu waliokufa wakiwa mikononi mwa polisi tangu wakati huo imeongezeka na kufikia 1186 mwaka uliopita, kulingana na mtandao unaofuatilia ukatili wa polisi hapa Marekani. Wamarekani weusi ni asilimia 26 ya watu waliouawa, ingawa watu weusi ni asilimia 13 pekee ya jumla ya wakazi wa Marekani. Jason Turner ni kiongozi kasisi kutoka kanisa la Kikristo la Mississippi Boulevard mjini Memphis, ambako ni nyumbani kwa Nichols.
It's a serious step back.
Hii ni hatua ya kurudisha jamii nyuma pale inapoambiwa kuwaamini maafisa wa usalama, wakati huo huo ikiendelea kuishi katika hali ya taharuki. Tunahitaji idara itakayokomesha uhalifu uliokithiri. Hatutaki kuumizwa na watu ambao wameapa kutulinda na kutuhudumia.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau hivi leo kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana.